Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, karibuni nyote katika ibada yetu hii, ibada ya siku ya Bwana ya 21 baada ya utatu, ibada ambayo pia tunaanza uzinduzi wa utoaji wa mavuno katika usharika wetu kwa mwaka huu wa Bwana 2021 kwa kuanza na watoto wetu. Na tuianze ibada hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Zaburi ile ya pili mstari wa 10 hata ule wa 12 tutasoma kwa kupokezana. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili, enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Tushirikiane mstari wa 12. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Amin. Tafadhali naomba tuketi.
6 mstari wa 11 hadi wa 16. Wagalatia sura ni ile ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Tazameni ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuona ni wazuri kwa mambo ya mwili, ndio washurutishwao kutotahiriwa makusudi makubwa kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu, kwa maana hawaishiki sheria, bali wataka ninyi mtahiriwe, wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote, ila msalaba kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Mstari wa 16, na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao, na rehema na amani kwa Israeli wa Mungu. Amen.
Mwaminifu, tunasema asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu, mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Jehova mwana wa Mungu kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya na kutusogeza katika nyumba yako ya ibada. Tuko mbele zako Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, tunajishusha mbele ya madhabahu yako. Tunakuomba Bwana utusamee tulipowaza na kusema hata kutenda kinyume na mapenzi yako, mfalme wa mbingu na nchi. Tunatubu e Bwana kwa ajili ya maisha yetu popote tulipokwenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba Bwana ukaturehemu, ukatusafishe kwa damu yako ya thamani. Asubuhi ya leo Bwana tunaomba rehema yako na nguvu yako ikapate kushuka mahali hapa, ukapate kulibariki neno lako, ukatubariki na sisi sote. Roho Mtakatifu mwana wa Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu uliye uzima wetu, pita katikati ya maisha yetu e Bwana, kaseme na kila mmoja Bwana, katuelekeze Jehova mwana wa Mungu, katukumbushe juu ya wajibu wetu. Panapostahili kutoba tukatubu kutoka rohoni mwetu, tukageuke na kukufuata wewe Yesu. Panapostahili neema tukaione neema yako. Waliokuja na shida za kimwili wakapate kukutana na wewe, waliokuja kwa shida za kiroho wakapate faraja ya Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, tawala ibada hii, tawala muda huu, tawala na neno lako la uzima, ili Mungu litakalopopita mahali hapa likafae katika maisha yetu. Tukuabudu na kukutukuza na kukutumikia daima. Asante Bwana, tumefungua mioyo yetu, tunaomba Bwana ukaseme nasi, maana wewe unatujua, wajua mahitaji yetu. Walio wadhaifu na wanyonge, walio wagonjwa wakapate uzima na afya kupitia neno lako la uzima. Nami nakusihi neno lako likapite katikati ya maisha yetu, likaponye, likagange mioyo iliyochoka, iliyokata tamaa. Tukakuone wewe Yesu mwana wa Mungu, uwe pamoja nasi mwanzo hata mwisho, tukauone utukufu wa jina lako. Ninaomba na kupokea katika jina la Yesu Mwokozi, amini. Tafadhali tuketi. Taimba fungu moja tu, wimbo namba ya 251, lile fungu la 4, namba 251, fungu la 4 linalosema kwamba Mwenyezi Mungu bariki vyote ulivyoviweka chini ya mbingu yako, na mioyo yetu ing'ae kwa neema yako nzuri uliotupa Bwana. Mwenyezi Mungu bariki vyote ulivyoviweka chini ya mbingu yako, na mioyo yetu ing'ae kwa neema yako nzuri mno uliotupa wewe, uliotupa wewe. Tena tuimbe kwa furaha na shangwe kwa neema yako nzuri uliotupa. Kwa neema yako nzuri mno uliotupa wewe, uliotupa wewe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sote tunapokwenda kupokea tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu. Nimelichagua hilo neno la Mungu ambalo liko kwenye bango letu, ukizingatia kwamba leo ni siku ya uzinduzi kwa mavuno yetu kwa njia ya watoto, na sisi kuelekea kwenye uzinduzi. Tutalisoma wote kwa pamoja hilo neno. Kama ulikuwa ulisomi unaona tu picha, leo tutasoma hilo neno kwa pamoja. Kila mmoja asome hilo neno katika hilo bango. Najua wapo walioko kule nyuma. Sasa mimi nitatangulia na ninyi mtafuatisha hayo maneno. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 14. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani? Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani?
Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako. Kwani vitu vyote vyatoka kwako. Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe, kwa sababu tunakuja mbele ya uso wa Mungu, mioyo yetu ikiwa imejaa furaha na shangwe kwa ajili ya uzima tulionao. Tunaongozwa na ule ujumbe unaosema wito wetu kuwa mawakili katika shamba la Bwana. Wito wetu kuwa mawakili katika shamba la Bwana. Wito ni huduma ya utumishi ambayo Mungu amemuitia kila mwanadamu na akaweka utumishi ndani ya maisha yake na kumpa utawala wa kutawala na kusimamia mali zote zilizoko katika ulimwengu huu. Wito huu umewekwa kwako na wito huu umewekwa kwangu. Sisi ni mawakili mbele za Bwana. Kazi ya wakili ni kuwa mwaminifu kwa Bwana wake na kuwa mtiifu kwa Bwana wake, kuwa mwaminifu kwa Bwana wake ili kutimiza mapenzi ya Bwana wake, na hatimaye baada ya uaminifu huo apate kupata taji ama tuzo kwa ajili ya uwakili huo. Biblia inakutukumbusha kwamba Mungu ndiye mwenye mali zote, yeye ndiye aliyeweka vitu vyote katika dunia hii, na kisha akamuweka mwanadamu na kumkabidhi vitu vyote vilivyoko katika dunia hii, awe msimamizi, awe msimamizi, amwakilishe Mungu katika maisha yake, akimtumikia kwa uaminifu kwa Bwana wake ambaye ni Mungu. Ukiona mahali kuna wakili, ujue kuna bwana wa wakili huyo. Na katika neno la Mungu, Mungu ndiye mwenye mali zote, na yeye ni mwenye vitu vyote, ni mwenye mamlaka ya vyote, mwenye mamlaka ya wanadamu pia. Mimi na wewe ni mawakili mbele za uso wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo ambalo tumelisoma, ili neno lina miezi isiyopungua miwili sasa. Hilo neno kila tukiingia tunalisoma na tunalitafakari na tunaendelea kumwambia Bwana ana makusudi gani na maisha yetu juu ya neno hili. Neno hili alikuja kwa bahati mbaya. Watu walioketi na kulitafuta neno hili wamepewa uongozi na Roho Mtakatifu, na neno hilo likatufaa kwa mwaka huu kutuongoza katika kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka. Ndugu zangu wapendwa, haya maneno tuliyoyasoma, naye anayesema mimi ni nani, alikuwa wakili kama mimi na wewe, alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, alimtambua Mungu na akatambua nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu mwenyewe. Hivyo katika neno hili, huyo ni Daudi ndiye anayesema mimi ni nani na hao watu wanaonizunguka ni nani? Mbele ya uso wa Mungu sisi ni nani? Daudi anauliza swali hasa wakati ule anapoona maajabu na matendo makuu ya Bwana katika maisha yao. Bwana asifiwe. Daudi aliyazungumza maneno haya kwa sababu yeye alikuwa kiongozi na mfalme aliyeongoza wengine, alikuwa na mamlaka ya kuongoza wengine kwa ajili ya Bwana. Kisoma kuanzia mstari wa kwanza wa mlango huu, Daudi yeye mwenyewe kama mtumishi wa Bwana anaona baraka kubwa ambazo Mungu ameweka katika maisha yake. Anaona uzima, anaona utajiri, anaona heshima, anaona uwezo, anaona na kazi kubwa ambayo Mungu ameiweka mikononi mwake. Daudi anaposema mimi ni nani, anafikiri mimi ni nani mbele za uso wa Mungu, hata ninayo mambo makuu na makubwa kama haya. Daudi aliwaita watu wapate kujenga nyumba ya Bwana, wapate kufanya kazi ya Bwana. Yeye mwenyewe binafsi Daudi alikuwa na vitu vya thamani, alikuwa na mali, alikuwa na utajiri, maana alikuwa ni kiongozi. Lakini Daudi akasema haya yote hayatakuwa na faida nisipoyatoa kwa ajili ya utumishi katika nyumba ya Bwana. Daudi akasema mali hizi nilizo nazo, uwezo niliokuwa nao, dhahabu zinazonizunguka, watu niliopewa, haitafaa kitu pasipo kuweka utumishi huu kwa kazi ya Bwana. Ndipo akaamua moyoni mwake, akawahamasisha watu, akawaita watu, akawaambia tumepewa uzima, tumepewa mali, tumepewa nguvu, tumepewa utajiri, tunao watoto, tunayo mifugo, tunayo mashamba, kila namna ya utajiri tumepewa na Bwana. Jambo la msingi, pamoja na kwamba sisi ni mawakili, tunapaswa kutumia, lakini hebu tuijenge nyumba ya Bwana. Na yeye mwenyewe Daudi akatoa sadaka, akatoa sadaka kwa Bwana. Daudi alipohamasisha watu wa Mungu, yeye mwenyewe alitoa sadaka, akaiweka mbele za Bwana, akaweka fedha, talanta, dhahabu, vyote mbele vya Bwana ili vifanye kazi ya Bwana, nyumba ya Bwana ipate kujengwa. Bwana asifiwe. Na neno hili lilikuwa jema mbele ya uso wa Bwana. Mtu mmoja ambaye alipewa vitu na Mungu akajitapa akifikiri kutoa kwa Mungu ni kama kumlipa. Hakuna anayeweza kumlipa Mungu. Mungu hahitaji kitu kingine, anahitaji moyo wa kupenda na moyo wa shukrani. Luka 12 mstari wa 15 hadi wa 24, wa 21. Neno la Mungu linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vingi vyema ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Huyu mtu amepata utajiri, Mungu amempa utajiri, ameenda shambani na amelima na amepata nafaka kubwa. Ninapozungumzia shamba, kila mtu ana shamba lake. Inawezekana wewe unalima ofisini, wewe unalima kwa njia ya biashara, wewe unalima kwa njia ya mifugo. Sasa shamba lake huyu lilipozaa sana, akaona kwamba hakuna faida ya Mungu, akajisahau kwamba aliyempa ni nani? Ni Mungu. Alipoangalia akasema, hapa hapatoshi. Mwambie mwenzako, hapa hapatoshi. Pengine hapo sasa mali yako imejaa vizuri, Una shida ndogo ndogo, shida ndogo ndogo zimefukuzwa kwako, huzioni. Sasa unasema hapatoshi hapa, taweka wapi utajiri wangu hapa? Taweka wapi mali yangu hapa? Hata majirani hawaoni, hata waliopungukiwa hawaoni, hata wahitaji hawaoni. Akasema hapatoshi. Akasema kwa akili yake, mimi nitavunja hizi ghala, nitajenga ghala nyingine kubwa zaidi, halafu nitaweka nafaka zangu hapo, nitaweka na mali zangu hapo, nitaweka na moyo wangu hapo, maana hata moyo aliuweka hapo. Halafu nitajiambia. Hebu gusa hapa, sema halafu akajiambia. Sema halafu nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule ufurahi. Bwana asifiwe. Akasema pumzika, ule, unywe, ufurahi, maana huna shida ndogo ndogo, kilichobaki ni kula na kutumia. Mungu akamuita jina baya, akamwambia mpumbavu wewe. Sitakubali umwambie mwenzako mpumbavu. Akamwambia mpumbavu wewe. Wewe ni mpumbavu kweli, kwa sababu umekosa hekima ya Mungu. Umeshindwa kujua kwamba utajiri na hekima na maarifa ulionayo ni mali ya Bwana. Na kuambia leo hii, huu usiku ukiwa umelala, umeweka moyo wako kwenye vyakula, umeweka moyo wako kwenye mali, umeweka moyo wako kwenye dunia hii, na kuambia usiku wa leo, hiyo roho si mali yako, ni mali yangu, ninachukua. Halafu akamwambia hivi, baada ya kuchukua roho yake, akasema hivyo vitu vyote ulivyojiwekea akiba, nani atatumia? Nani atakula? Vitakuwa vya nani? Ndivyo inavyokuwa kwa watu wanaojiwekea akiba duniani wakamsahau Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kwenye mavuno, inawezekana unahojiana na nafsi yako, unahojiana na moyo wako, nitoe nini? Lakini benki si kwamba kumefilisika. Umesema pumzika, ule, unywe, ufurahi. Umejiwekea akiba, na kujiwekea akiba ni kawaida ya wanadamu. Wanahangaika maisha ya baadaye yatakuwaje? Wakati nikiwa mzee maisha yatakuwaje? Watu wanaogopa maisha hayo, wakati Mungu ndiye anayejua uhai wa maisha yako na hatima ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Mstari ule wa 15 akamwambia, maana uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo. Ndugu zangu, uzima wako haumo katika mali, uzima wako haumo katika vyakula, uzima wako hauko katika tegemezi la dunia hii. Uzima wako umo mikononi mwa Mungu peke yake. Haleluya! Katika kitabu cha Mithali neno la Mungu linasema mheshimu Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko yako. Mheshimu Mungu kwa sadaka, mrudishie Mungu shukrani. Ni yeye aliyeweka na yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuchukua. Daudi anasema mimi ni nani? Na katika Zaburi ya 116 mstari wa 12, huyo huyo mwimbaji wa Zaburi anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Wapendwa, tunawakumbusha, tunakumbushana wajibu wa kusogea mbele za Bwana. Tunapoelekea tarehe 31, mioyo yetu inasemaje mbele za Bwana? Mioyo yetu inaandaliwaje mbele za Bwana? Siku ile tukaimba kidogo, naomba niwakumbushe lile pambio. Alafu imba kwa kutafakari, imba kwa kumaanisha. Ukitaka kucheza, mimi sikuzuii. Kucheza kwa Bwana hakuna kosa, lakini imba kwa kumaanisha. Wakina baba mnakumbuka ukitaka kuchukua? Mbona wakina mama hamkuitikia? Ukitaka kuchukua. Wakina baba mtuingize sasa. Oh, nikupe nini Mungu wangu we, Mungu wa, oh, nikupe nini Mungu wangu we, mali, oh, nilivyo navyo yako, mali yako, Oh, ukitaka kuchukua hata vilivyojificha, ukitaka kuchukua hata vilivyo pembeni, vyote, oh, vyote, oh, uhai wangu, oh, maisha yangu, oh, watoto wangu, oh, mifugo yangu, oh, nikupe nini? Oh, ukitaka kuchukua hata vilivyojificha, ukitaka kuchukua hata vilivyojificha, ukitaka kuchukua hata vilivyo pembeni, vyote mali yako, mali yako, oh, vyote, oh, na mke wangu, oh, na mume wangu, oh, ujana wangu, uzee wangu, oh, nikupe nini Mungu wangu we, Mungu wangu, nikupe nini Mungu wangu we, Mungu wa, oh, ukitaka kuchukua hata vilivyojificha, ukitaka kuchukua hata vilivyojificha, vyote, oh, vyote vyako, mali yako. Ndipo Daudi akasema, kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Hivyo tulivyo navyo hapo majumbani kwetu, vilivyoko kwenye hazina, vilivyojificha, vilivyo pembeni, hata vile unavyosema Mungu hakuviona, vipo ulivyovificha, unavyofikiri Mungu haoni. Sasa tumeimba ukitaka kuchukua, na anachukua wapendwa. Yaani akitaka kuchukua utashangaa. Alafu hachukui kidogo, ni afadhali umpe mwenyewe. Hachukui kidogo, akija anahakikisha anakuacha hoi, ili ujifunze kwamba yupo Mungu anastahili kushukuriwa. Vyote vile tulivyo navyo, wapo bata, wapo kuku, yapo mayai, zipo fedha, ipo mifugo ya kila aina, zipo pesa nyingi tulizozificha na kuziweka akiba. Mungu anajua yote. Tunaposogea mbele za Mungu, jiulize swali hili: je, nimpe nini Bwana? Maana vyote ni mali yake. Nimpe nini Bwana? Maana vyote ni mali yake. Mimi nilipokuwa ninaimba, nimetafakari, mume wangu nampenda sana, nampenda sana, lakini kumbe ni mali ya nani? Watoto wangu nawapenda sana, tena ninasema namshukuru sana Mungu amenipa watoto 7, kumbe watoto nao ni mali ya nani? Benki yangu niliyoiweka kule ina pesa nyingi nilizojiwekea akiba, kumbe hata hizo ni mali ya nani? Ukitaka kuchukua hata vilivyo pembeni vyote. Sasa swali la msingi, tumwambie Bwana apite achukue mwenyewe au tumletee? Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposogea mbele za Mungu, tunaposogea mbele za Mungu kwa maandalizi ya sadaka, vyote tulivyo navyo Mungu anavijua. Mioyo yetu pia anaijua. Jambo la msingi, tengeneza maisha yako na Bwana, maana sadaka yako itakuwa baraka ikiwa hiyo sadaka itampendeza Mungu. Matendo 9:36-43. Tunajifunza habari ya binti mmoja ambaye yeye alijiandaa katika utumishi wake. Matendo ya Mitume mlango wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36.
Nami nasoma katika jina la Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuwa wako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamuweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kuwa kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea ile maiti akasema, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro alijiinua akaketi, akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Nataka kusema nini kwa binti huyu? Alikuwa amejaa matendo mema, tena alikuwa anatoa na sadaka zake. Kumbe sadaka ili impendeze Mungu na kumgusa Mungu lazima na matendo mema. Maisha yetu yawe yenye ushuhuda, maisha yetu yasiwe ya kunung'unikiwa. Matendo mema inaambatana na sadaka. Kwa hiyo alipotoa sadaka na kwa ajili ya matendo yake mema, alijitoa kufanya kazi ya Mungu, akishona nguo za wajane, akiwashonea watumishi wa Mungu majoho na kanzu kwa ajili ya utumishi. Hata alipokufa huyu, watu wengi wakamlilia. Kwa sababu gani? Wamekumbuka mambo makuu na sadaka zake alizozitoa wakati akiwa hai. Lakini tunaona muujiza mkubwa. Petro alipokuwapo huko na wale wajane walipomuosha wakamuweka juu ya kitanda orofani, alafu wakafunga. Petro alipokuja akatoa watu wote nje, akapiga magoti, akamkumbusha Mungu. Amemwambia Mungu, mtazame Dorkasi, wakati wa uhai wake alikuwa mtumishi mwema, na kisha alikuwa mtu mwenye kukuheshimu, aliyejaa matendo mema, aliyekuwa na hofu na Mungu, aliyetengeneza maisha yake. Mkumbuke angalau kwa matendo yake mema na sadaka zake. Haleluya. Baada ya maombi ya Petro, Dorcas akainuka, akapewa uzima, akapewa afya njema. Kwa sababu gani? Sadaka aliyoitoa imegusa moyo wa Mungu. Ndugu yangu, utakumbukwa kwa nini mbele ya madhabahu ya Bwana? Je, ni matendo mema na sadaka zinazompendeza, au utakumbukwa kwa ukubwa wako uliokuwa nao? Utakumbukwa kwa ubaya unaoutenda kwa wengine? Utakumbukwa kwa maneno yako yasiyokuwa na amani? Utakumbukwa na jambo gani mbele ya madhabahu ya Bwana? Tunapoiendea sadaka ya kutoa sadaka, moyo wako ung'ae. Na neno la Mungu linasema siku zote, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Unajiandaa kwa sadaka, husalimiani na jirani yako, unapeleka wapi sadaka? Unaenda kutupa, unaenda kupoteza. Unaleta sadaka, halafu wewe ni mtu wa vurugu kwenye kikundi cha wenzako. Ukishaingia wewe, watu wote wanatawanyika. Utakumbukwa katika madhabahu ya Bwana kwa lipi? Utakumbukwa kwa ukatili au kwa majivuno au kwa wivu au kwa chuki? Nini kitakumbukwa kwa sadaka yako katika madhabahu ya Bwana? Dorkasi alipokuwa hai alijaa matendo mema, alimheshimu Mungu, alijitoa kwa Bwana, aliyatoa maisha yake kwa Bwana. Tunapojiandaa kwa sadaka, tuyatoe maisha yetu kwa Bwana. Kwa namna nyingine, tutengeneze kuwa na amani na watu wote. Biblia inasema ukipeleka sadaka, ukikumbuka una neno juu ya mtu, iache hiyo sadaka, piga mbio uende kwa mtu huyo, kamalize naye. Haleluya.
Maliza, njoo ulete nini? Sadaka yako. Mungu anatutambua. Mungu anatujua. Mimi sina ninayemjua, lakini Bwana anatujua. Anajua maisha yetu, anajua tulivyo, anajua mawazo yetu, anajua maneno yetu. Sadaka hiyo unaisogeza unajua, na Mungu anajua. Jambo la msingi ambalo tunakumbushana, tuipeleke mioyo yetu kwa Bwana na maisha yetu yawe ya ushuhuda, ili tunapoleta sadaka mbele za Bwana ikafanyike kuwa ukumbusho. Na sadaka inanena, wapendwa, sadaka inajibu. Kupitia sadaka Dorcas akaongezewa maisha tena, akaendelea kuishi tena, akaendelea kumtumikia Mungu katika maisha yake. Sisi nasi tunapomtolea Mungu kwa mioyo ya shukrani, basi tunajiwekea hazina katika maisha ya baadaye na maisha ya uzima wa milele. Daudi akasema, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Jumapili ile, kumbuka, tunapofika hapa ujiulize, mimi ni nani na watu wangu ni nani na familia yangu ni nani hata tumeweza kutoa kwa hiari yetu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa lazima, si kwa huzuni. Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Amini. Funika macho yako tafadhali, simama tuombe. Sina wa kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu Bwana, na kuabudu Bwana Yesu. Yesu, Yesu, naomba unisikie, Mwokozi wangu, unapozuru wengine, e Bwana Sema maneno haya: E Bwana Yesu, Baba wa upendo, tunakushukuru. Asante Bwana kwa kuwa unatupenda. Umetupa neema ya uzima na maisha na vyakula na vyakunywa. Umetupa uzima, utajiri, mashamba, mifugo, fedha na mali na uhai. Kwa neema yako umetujalia. Sisi ni watoto wako na mawakili wako. Sante e Bwana kwa kutukumbusha juu ya wajibu wetu wa kusogea mbele zako. Tusaidie Bwana, peke yetu hatuwezi, tushike mkono katika kujiandaa kwa njia ya kukushukuru, kwa njia ya sadaka, sadaka ya mavuno. Andaa mioyo yetu, tukumbushe Bwana, weka mioyo ya shukurani, weka mioyo ya ukunjufu, weka mioyo ya amani katika jina lako. Utusaidie na kutuandaa vema. Asante Yesu, maana unatupenda. Ninakushukuru Bwana Yesu, Baba wa upendo. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Pokea sifa na shukrani e Bwana. Sante kwa ajili ya kusema nasi. Sante kwa ajili ya kutukumbusha wajibu wetu wa kukutumikia. Pale tuliposhindwa kukutumikia ipasavyo, bado wewe ni Mungu wa huruma. Unajua namna ulivyotubariki. Hatuna pa kujificha wala hatuna chochote cha kuficha. Mungu wetu, tupe mioyo ya kuja mbele zako kwa shukrani, na tunapokuja kwako, tunapotoa, tujisikie kubarikiwa na kuongezewa tena, wala hatutapungukiwa kamwe, kama adui anavyokaza na kufundisha kwamba mtakapotoa mtafilisika. Hatapata nafasi katika jina la Yesu. Tunapokutolea e Bwana, tunajua pale tulipotoa utapajaza tena. Tupe mioyo ya kuja mbele zako kwa unyenyekevu, na tunapokuja kwako Bwana ukapate kutukubali. Tuandae Bwana kwa ajili ya sikukuu kubwa hii. Mioyo yetu ing'ae Bwana. Tunapokuja kwako tuonyeshe furaha kwa ajili ya fadhili zako kubwa. Umetenda mambo makuu kwetu, umetupa uzima, umetupa nguvu, umetupa mali na kila namna ya baraka. Mungu tusaidie tukutumikie kwa ajili ya vipaji hivi. Na mwisho wewe kupitia sadaka hiyo ukatukumbuke katika ufalme wako kama ulivyowakumbuka wengine, ukatukumbuke na sisi sote. Mwisho wa yote tukakushangilie kule mbinguni. Baraka na uweza na nguvu vitokazo kwako vitujie, vitukalie siku zote za maisha yetu. Libariki neno lako tangu sasa na hata milele. Amini.
Sogea, sogea, chukua funguo kawafungulie wateule wake Mungu, kawatangazie neno la uzima wa kweli. Aha. Roho wako na tawale, Roho wako na tawale, watu wapendane, watu wapendane, kutimiza agizo, kutimiza agizo. Roho wako na tawale, Roho wako na tawale, watu wapendane, watu wapendane, kutimiza agizo, kutimiza